Kuelekea zoezi la uzimwaji wa simu feki Juni 16 mwaka huu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na wauzaji wa simu wamewataka wananchi kuhakikisha wanapewa risiti halali na kadi za ubora usiopungua miezi 12 kwa simu wanazonunua.
Na wanaponunua zile simu wahakikishe pia wanapewa risiti halali pamoja na warrant card, ambayo hiyo warrant isiwe chini ya miezi 12. Tunawasisitiza wafanye hivyo ili endapo watapata matatizo waweze kupata fidia, kwa sababu bila risiti na bila warrant inakuwa sio rahisi sana kupata fidia yako.
Akizungumza kwa niaba ya wauzaji wa simu za mkononi nchini, Fred Kadilana kutoka kampuni ya Tecno amesema kuzimwa kwa simu hizo feki kutasaidia kutoshusha thamani ya bidhaa zao.
Inapofika hatua ya TCRA kuzima simu feki, sisi kama wauzaji wa simu tunafurahi sana kwamba wanatusaidia katika hatua ya pili ya kupambana na watu ambao wanasababisha vitu vibaya kwa walaji, ikiwa na maana kwamba watasaidia kampuni ya simu, watamsaidia mlaji na watasaidia watu wa Fair Competition FCC katika kupunguza muda mwingi wa kwenda kukimbizana na watu wanaouza bidhaa feki.
Baadhi ya watumiaji wa simu za mkononi walikuwa na haya ya kusema kutokana na zoezi la uzimwaji wa simu hizo.
Kwangu mimi naona ni swala muhimu na limekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu tumekuwa tukilalamika kuhusiana na ubora wa vifaa ambavyo vinaingia ndani ya nchi, na vile vile tumekuwa tukilalamika kuhusiana na bidhaa mbalimbali ambazo ziko chini ya kiwango, tunailaumu serikali. Lakini kwa hapa ambapo TCRA imeleta haya maamuzi ya kuzima hizi simu feki, mimi nafikiri kwangu ni swala mwafaka na
Hili swala la TCRA kuzima simu feki, kusema kweli mimi sijalipokea vizuri, kwa sababu kama simu watu wameshanunua na mpaka sasa hivi watu wengine wanaogopa kununua simu, kutumia simu. Sasa wao wanaamua kuzima hizi simu, baadaye nafikiri itakuja kuwa kosti sana wananchi, kwa sababu simu zitakuwa bei kubwa.
Utoaji wa elimu kwa umma unatarajiwa kufanyika Jumamosi Juni 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Hivyo wananchi wamekaribishwa kupata elimu hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.